Bwana mmoja raia wa China amezua gumzo baada ya kujikuta akikamatwa mara tano ndani ya siku 3, akifananishwa na mfungwa ambaye ametoroka gerezani na kuwekwa dau nono kwa atakayetoa taarifa zitakazowezesha kukamatwa kwake. Mfungwa aliyekuwa akitafutwa amefahamika kwa jina la Zhu Jinjian. Huyu ambaye unamuona katika picha hapo ana shati la mistari, ambaye alifanya uhalifu katika taifa lake la Korea Kaskazini na kutorokea katika taifa la China ambako kulikuwa na mtu tunayemzungumzia hivi leo ambaye unamuona amevaa jaketi la bluu, ambaye alijikuta akikamatwa kwa kufananishwa na mfungwa huyo. Baada ya taarifa kusambaa kuwa kuna mfungwa ametorokea katika taifa la China, polisi katika taifa la China wakatangaza dau la zaidi ya shilingi milioni 200 fedha za Kitanzania kwa yeyote atakayewezesha kukamatwa kwa mfungwa huyo Zhu Jinjian. Kwa bahati mbaya sana, bwana huyo mwenye jaketi la bluu ambaye jina lake halikuwekwa wazi, mara moja alijikuta akitafutwa na polisi na wakamkamata na kisha kumwachilia mara baada ya kuchunguza na kuona kuwa sio yeye, kutokana na taarifa ambazo walikuwa wamezipata kutoka kwa raia ambao walikuwa wakimezea mate fedha zile. Bwana huyo aliendelea kujikuta katika wakati mgumu kiasi cha kumfanya na yeye ashindwe sasa kutembea katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya shughuli zake, kutokana na kila anapoonekana na wakazi wa eneo hilo walikuwa wakitoa taarifa na anakamatwa, na mwisho wa siku akakamatwa mara tano na kisha kuachiliwa akifananishwa na mfungwa huyo. Mkasa huo umetokea katika eneo la Baicheng katika mkoa wa Jilin kaskazini mashariki mwa taifa la China. Mfungwa Zhu Jinjian alitoroka tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2021 na kukamatwa tena tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2021 kwa tuhuma mbalimbali. Mfungwa huyo amehukumiwa kifungo jela katika jiji la Jilin kwa makosa ya kuingia nchini China kinyume cha sheria, pamoja na matukio ya wizi ambayo yalimtia hatiani na kuhukumiwa kifungo katika taifa lake la Korea Kaskazini mnamo 2013, kifungo ambacho alitakiwa kukitumikia hadi 2023, na ndio hicho hicho ambacho alikitoroka na kwenda huko China kwenda kumsababishia matatizo mwenzake ambaye wamefanana tu sura. Kwa hiyo kilichomponza huyu bwana ni kwamba kila watu walipokuwa wakimuona walikuwa wanajua ndo yule yule mfungwa ambaye alitoroka. Kwa hiyo anatoa taarifa ili kujipatia hizo fedha, lakini bahati nzuri ni kuwa polisi kila walipokuwa wakimkagua walikuwa wanathibitisha kuwa sio yeye, isipokuwa walikuwa wanafanana. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Tupe komenti yako, weka tu hapo chini, sisi itatufikia. Lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo kila tunapoweka story basi inakutaarifu kuwa tumeweka na wewe pia inakufikia. Lakini pia unaweza kupata taarifa zetu kupitia blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.